Huyo hapo juu ni Christopher Okello Onyum mwenye umri wa miaka 39, raia mwenye uraia wa nchi mbili, Uganda na Marekani, amehukumiwa adhabu ya kifo kwa kosa la kuwaua kikatili watoto wane kwa kuwachoma kisu. Tarehe 2 Aprili 2026 alifika katika kituo cha malezi cha Gaba Early Childhood Development Daycare na kudai kuwa anataka kumuunganisha mtoto wake. Kumbe ilikuwa sehemu ya mpango wake akikisoma kituo hicho ili kutekeleza mpango huo. Kisha Bwana Okello akaamua kufanya unyama huo, na maafisa wa usalama walimshukia alipojaribu kutoroka eneo la tukio mara baada ya shambulio hilo. Sasa cha ajabu kwa Bwana Okello, katika utetezi wake alidai kuwa alitekeleza mauaji hayo kama dhabihu ya binadamu kwa lengo la kujipatia utajiri. Hata hivyo, uchunguzi wa kidijitali ulibaini kuwa kabla ya shambulio hilo, mshtakiwa alikuwa ametafuta maudhui ya kigaidi mtandaoni, ikiwamo ya ukataji wa vichwa katika kundi la ISIS. Akitoa hukumu katika kikao cha mahakama kilichofanyika katika kanisa la jumuiya ya Gaba, Gaba Community Church, Jaji Alons Kamuhinji Kauka alitupilia mbali madai ya mshukiwa kuwa ana ugonjwa wa akili. Jaji alisisitiza kuwa mauaji hayo yalipangwa kwa umakini mkubwa. Hukumu hii inakuja ambapo Uganda haijatekeleza adhabu ya kifo kwa takribani miaka 20.